Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Leo ni siku nyingine, Mungu ametupatia kibali na nafasi kwenda mbele zake kwa kusikia neno lake na pia kwenda kwa maombi. Namshukuru Mungu kwa siku nyingine ya leo. Mungu amenipa kibali na nafasi twende mbele za Mungu tukajifunze na pia kwenda kuomba kwa ajili ya kuwezesha maisha yetu yaweze kuenenda kwa usawa, kwa urahisi na tupate kuona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Ukiangalia kipindi cha kilichopita tulijifunza namna maombi yako yanaweza kujibiwa kwa urahisi na tukaangalia kipengele cha kuongozwa na Mungu. Kwa siku ya leo tunaenda kwa ajili ya maombi, lakini tutakumbushia pale tulipokuwa tumeanza. Tutaelezea kwamba sasa na neno la Mungu katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 14 ya kuwa wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Katika hilo tukaangalia mifano miwili ambayo tuliangalia mfano wa Yesu Kristo pamoja na Musa. Kabla hawajafanya jambo lolote au kusudi la Mungu, Mungu alikuwa katikati yao, waliongozwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana maisha yao au kusudi lao liliweza kwenda kwa urahisi na wakatimiza kusudi la Mungu. Tukaangalia ili Mungu apate kukuongoza, inatakiwa kwanza uwe mwana wa Mungu, uwe mtu ambaye unatii neno la Mungu, unakabidhi njia zako zote kwa Mungu. Na kwa upande mwingine tukaangalia faida za mwana wa Mungu pale unapoongozwa na Mungu mwenyewe, kwamba maisha yako yanakuwa mepesi au urahisi unakuwa ndani yake, kwamba unapoongozwa na Roho Mtakatifu, unapoongozwa na Mungu, njia zako zinakuwa rahisi na pia unakuwa na ujasiri katika kufanya jambo lolote ambalo unataka kuliendea katika maisha yako. Tukaelezea kidogo ni vitu gani au ni njia gani ambazo Mungu anaweza kutuongoza kama wana wa Mungu. Kwa siku ya leo nitaelezea kidogo, baada hapo tutaingia kwenye maombi. Nilielezea njia ya kwanza ni neno la Mungu, kwamba Mungu alitumia neno lake ili kutuongoza katika njia zetu zote. Ukiangalia katika Yohana mlango wa kwanza unaonyesha kwamba yani pasipo neno la Mungu hauwezi kufanya jambo lolote, maana hilo neno la Mungu lilikuwepo kuanzia mwanzo, kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno la Mungu, naye neno la Mungu alikuwa Mungu, kwamba pasipo hilo neno hakuna lolote liweza kufanyika. Kwa hiyo neno la Mungu ni kitu cha kwanza kama mwana wa Mungu inabidi tuliangalie kila siku yetu unapoamka au siku nzima, natakiwa kwamba ni uwe na neno la Mungu ndani yako, sio kwa kulikariri, bali neno la Mungu likafanyike mwili, likakae kwako, uweze kuona kupata matokeo katika jambo lolote unalotoka katika maisha yako. Ukiangalia kuna kipindi cha kilichopita, mtumishi wa Mungu Pastor Upendo alielezea neno la Mungu kwamba neno la Mungu ndo kila kitu, kwamba bila hilo neno hauwezi ukafanya jambo lolote. Hata ukienda mbele za Mungu unakuwa kama unapiga kelele, kama Mungu mwenyewe anasema kwamba tusiwe kama wale Mafarisayo wanaopiga yani kwa kupayuka, wanapiga kelele, bali unapoenda mbele za Mungu na neno la Mungu anakuambia njoo tuhojiane. Unapohojiana na Mungu lazima uwe na neno la Mungu kuhusiana na hilo jambo unalotaka Mungu apate kukuongoza, kama ni kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la maisha, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la ndoa, lazima uwe na neno la Mungu kuhusiana na hilo jambo, maana Mungu anasema uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu, njia ya kwanza ili Mungu apate kukuongoza katika njia zako zote na pia maombi yako yapate kujibiwa kwa urahisi, lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Mungu mwenyewe akwambia kwamba Daudi alisema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu hilo anaweza kusaidia kwamba uepukane na dhambi na pia anaweza kusaidia uweze kujibiwa maombi yako kwa urahisi. Na jambo lingine au kitu kingine ambacho kinaweza kufanya maombi yako yakajibiwa kwa urahisi na kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Yesu kabla hajaondoka alisema kwamba hatatuacha yatima, bali atatuachia Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza katika dunia hii ya sasa. Maana yeye mwenyewe alikuja, alikuwa kielelezo kwetu sisi wanadamu. Yeye alipokuja duniani, alipoanza kutimiza kusudi la Mungu, alipoenda nyikani, Roho Mtakatifu alimpeleka nyikani, alienda kujaribiwa na shetani, lakini aliweza kushinda kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza. Alivyoshuka, alishuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu na uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye, habari zake zikaenea kila sehemu.
Makusanyo ya watu Yesu alipata kuyakusanya kwa sababu kwamba uwepo wa Mungu pamoja na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na yeye. Hivyo hatuwezi kumwepuka Roho Mtakatifu. Kama mwana wa Mungu lazima tuombe msaada wa Roho Mtakatifu katika kila jambo tunalotaka kufanya. Daudi alilitambua hilo, akasema kwamba ni usiniondolee Roho wako Mtakatifu, yaani asimuondolee Roho wa Mungu katika njia zake zote, kwamba pia akasema ni Roho wako aniongoze vyema katika nchi. Yaani Roho Mtakatifu na anatuwezesha kwenda kwa wepesi hapa duniani, maana akili zetu zina mwisho, kila jambo lina mwisho, lakini unapokuwa na Mungu, unapokuwa na Roho Mtakatifu, unaweza kufanya mambo yako kwa wepesi. Lingine ambalo ni la mwisho, njia ambayo ni nyepesi kama mwana wa Mungu upate kuongozwa vizuri ukiwa duniani, ni kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji, au kwako unaweza kuwa nabii au mtume, yaani mtumishi wa Mungu ambaye unamwangalia kama baba au kama kiongozi wako wa kiroho, kwamba lolote atakalosema unalisikia, unalitii na unalifanya. Maana Mungu mwenyewe katika Waefeso mlango wa 4:11 kwamba aliwatoa wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, ili aweze kuwakamilisha, ili waweze kuwakamilisha watakatifu wake hapa duniani. Kwamba Mungu ametupatia watu kama viongozi wetu, kwamba tusiwategemee wao, lakini wao wanatumika kama viongozi wetu kutusaidia kuweza kuenenda vyema katika dunia, katika kuenenda sawa na mapenzi ya Mungu kupitia neno lake, kwa maana wao Mungu amewapaka mafuta juu yetu. Kama wakati ule wa Musa, Mungu alimuinua Musa kwa ajili ya Israeli, kwamba wana wa Israeli walikuwa na uwezo wa kuenenda wenyewe kivyao, lakini Mungu alimweka Musa kuweza kuwaongoza wana wa Israeli kwa sababu kwamba Mungu alimpaka mafuta, alimpa neno ili aweze kuwaongoza wana wa Israeli. Hivyo hivyo pia Yesu, kwamba alikuwa kielelezo chetu, yeye ndio mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Kwa kwamba kama mwana wa Mungu lazima awe na mtumishi wa Mungu, awe mentor, awe mchungaji au baba yako wa kiroho ambaye atakusaidia kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Maana saa nyingine unaweza ukasema kwamba unaweza kujiendesha mwenyewe. Hamna mtu anaweza kujiendesha mwenyewe. Yaani kuna wakati unaweza ukasema hapa ndo mwisho wangu, lakini pale unapokuwa na msaada wa mwanadamu, yani Mungu anamtumia kama msaada, yani yeye amempaka mafuta, ana hekima zaidi ya wewe, ana maarifa zaidi ya wewe, ana nguvu zaidi ya wewe. Kupitia huyo mtu anaweza kukusaidia uweze kuenenda vyema katika nchi. Mwisho wa siku hauwezi kukata tamaa. Kuna wengine wanashangaa wanasema kwamba nimeomba, nimefunga, nimefanya hivi, lakini siwezi kuendelea mbele. Lakini pale unapokuja katika kanisa, unapoenda kwa mtumishi wa Mungu ukaelezea shida zako, Mungu anaweza akaachilia hekima kupitia huyo mtumishi wa Mungu ikakusaidia kwamba ukavuka katika hilo jambo ambalo unaona kwako wewe ilikuwa ni mwisho wako. Kwa hiyo pia Mungu ameweka wanadamu ambao ni watumishi wake, wanaweza kuwa manabii, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa mwinjilisti, lakini mwenye hekima, mwenye maarifa zaidi yako, ambaye ni mtumishi wa Mungu amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na awe mchungaji wa kweli. Kuna wachungaji wengine unakuta ni mchungaji lakini ni mchungaji wa mshahara, hana hekima au maarifa ya Mungu, au pia anafanya mambo hayo yote anayoyafanya kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo kabla hujaenda kwa mtu yoyote, lazima ukae chini umuulize Roho Mtakatifu, maana yeye anaongoza njia zetu zote, kwamba akupeleke kwa mtu sahihi ambaye atakusaidia katika maisha yako yote uweze kuenenda vyema, kumjua Mungu kwa undani kupitia neno la Mungu. Unapoenda kanisani kila Jumapili au unapokaa nyumbani, unaposikiliza mahubiri tofauti tofauti katika jambo lolote ambalo unataka ufanikiwe, Mungu anakusaidia na kuonesha kwamba yupi aliye sahihi na yupi ambaye sio sahihi, ili kwamba mwisho wa siku uzidi kukua ndani ya Kristo, usipotee. Maana kuna wengine wanapotea kwa sababu kwamba dunia yetu ya sasa hivi kuna manabii wa uongo. Mungu mwenyewe alishatabiri kwamba kuna manabii wa uongo watainuka katika dunia sasa hivi, lakini utawajua kupitia nini? Kupitia matunda yao. Unaangalia, je, huyu mtu anahubiri kweli? Ana Kristo ndani yake? Anaongelea mambo ya wokovu? Anakataa dhambi? Anamkiri Yesu katika lolote ile analolifanya? Je, ajiinui yeye? Hana kiburi? Yani maisha yake je ni matakatifu? Kwa hiyo unatakiwa kwanza umkague au umwangalie huyo mtu, njia zake je zikoje, kabla haujaamua kumfuata. Maana yeye Mungu amesema kwamba hao ndio watakaotukamilisha sisi tulio watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo kabla ya kumfuata huyo mtumishi, lazima uangalie maisha yake mwenyewe yakoje, na pia anachofundisha je kinampendeza Mungu.
Na ukishaona kwamba anakufaa, unajiweka chini yake. Sio kwamba unamtegemea, lakini kwamba unaangalia kile alichonacho ndani yake. Je, kinamtukuza Mungu? Neno analolifundisha linakuimarisha wewe, linaimarisha mahusiano yako wewe binafsi na Mungu, yanazidi kukukusanya au kukaa kuzidi kukua na hamu au na nguvu ya kuendelea kumtafuta Mungu, au yeye je, anakufanya wewe mbali na yeye? Kama yule ambaye anakukusanya anakufanya ni uendelee kumtafuta Mungu, uendelee kukaa ndani yake, uendelee kumjua huyu Mungu kwamba ni nani katika maisha yangu na namna gani ya kufanya ili yeye Mungu apate kuongoza njia zetu zote. Inatakiwa uwe umshikilie, pamoja pia kupitia mafundisho ya YouTube, video, audio mbalimbali ambazo unaona kweli hizi zinaweza kunivusha hatua nyingine. Ni vyema kusikiliza, kwa maana kupitia hao wanaweza kutupa neema na uwezo wa kuzidi kusonga mbele na maisha yetu yakawa mepesi sana katika kuishi hapa tukiwa duniani, kwa maana watatupa neno la Mungu ambalo litatufanya kwenda hatua nyingine, kutufundisha namna kwenda mbele za Mungu, maana Mungu amewapa neema kuwa juu yao, kuwa juu yetu. Kwa hiyo hayo mambo matatu kwa leo, yani ukiwa na neno la Mungu likae moyoni mwako, sio kwa kukariri, yaani liwe na uhai, likae ndani yako, ulitafakari mchana na usiku, kama vile mtumishi wa Mungu alivyoambiwa katika nani Yoshua aliambiwa kwamba yani alitafakari neno la Mungu mchana na usiku, kwamba lisitoke moyoni mwake. Kwa hiyo kama sisi wana wa Mungu inabidi kwamba tukae tulitafakari neno la Mungu kila majira, kila nyakati, iwe nyakati wa mvua, iwe nyakati wa jua, yani majira yote lazima tuliishi neno la Mungu. Tusiangalie anaoonekana nje, bali tuliamini neno la Mungu, kumtumainia yeye, naye atanyoosha mapito yetu. Na tukikaa ndani yake na kwa maongozo ya Roho Mtakatifu tutapata kuthibitika, maana Roho wa Mungu hakai sehemu ambayo hamna neno la Mungu. Unaweza ukawa na Roho wa Mungu lakini anatenda kazi pale ambapo kuna neno la Mungu. Maana hata katika Mwanzo mlango wa kwanza, Mungu kabla hajaumba kwamba Roho wa Mungu alitulia juu ya maji, lakini hakufanya lolote mpaka pale Mungu aliposema neno, akasema kwamba iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu usipokuwa na neno la Mungu, hata ukiwa na Roho Mtakatifu, bila neno la Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kufanya jambo lolote. Analiangalia neno la Mungu ili apate kulitimiza. Na pia katika kuwafuata watumishi wa Mungu, umtafute yule ambaye ndani yako unaona kweli kuna amani na kile ambacho anakisema kweli kinakuvusha, kinakufanya uzidi kuwa karibu na Mungu katika utakatifu, katika jambo lolote ambalo unaona kweli huyu mtumishi wa Mungu ananifaa kwa ajili ya maisha yangu nikiwepo hapa duniani. Kwa ufupi ni hiyo, maana siku ya leo ni siku yetu ya maombi. Kwa hiyo njia ambayo itatufanya kujibiwa kwa urahisi maombi yetu ni kumkabidhi Bwana njia zetu, kwamba Roho Mtakatifu apate kutuongoza, neno lake lipate kutuongoza, na kupitia matamko ya watumishi wa Mungu zile baraka au neno la Mungu linalotoka katika kinywa chao lipate kutuongoza ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Lakini katika hayo yote, kabla tujaenda kuomba, ili Mungu aweze kutujibu maombi yetu kwa wepesi na kwa urahisi, Mungu anaangalia moyo. Yaani Mungu anaangalia moyo kuliko chochote. Mungu haangalii maneno yetu ya nje. Mungu anaangalia moyo, maana moyo ndo unajibu kila kitu. Samueli alitaka kwenda kumpaka mafuta watoto wengine wa Yese, lakini Mungu akamwambia kwamba mimi siangalii kama nyinyi mnavyoangalia, mimi naangalia moyo, nachunguza moyo. Je, jambo lolote ambalo unaenda mbele za Mungu kumuomba, iwe ni elimu yako, iwe ni uchumi, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, jambo lolote lile ambalo unaenda mbele za Mungu kwenda kumuomba, je, moyo wako una dhamiri gani mbele za Mungu? Dhamiri yako je ni njema? Kwa maana Mungu ajibu jambo lolote ambalo ndani yako anaona kwamba unataka kuomba ili uende kufanya kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe. Mungu mwenyewe anasema, kuna neno la Mungu kwamba Mungu hajibu maombi yetu kwa sababu tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Je, kile ambacho unapeleka mbele za Mungu kujibu? Saa nyingine tunasema Mungu amechelewa kutujibu, lakini ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, dhamiri zetu za ndani. Je, unamwomba Mungu kwa ajili ya nini? Unamwomba Mungu kwa ajili ya yeye atukuzwe au wewe utukuzwe? Yaani mwingine anasema kwamba naomba Mungu nisaidie niweze kuwa na ndoa.
Lakini mwisho wa siku unapewa hiyo ndoa, kumbe unasema walisema hawataki, mimi sitaolewa, lakini ndio nimeolewa sasa, una nimeolewa. Kumbe ulikuwa unafanya hivyo kwa ajili ya kwenda kuwabeza wengine. Mwisho wa siku unashangaa uolewi, yani unakaa muda mrefu au unaweza ukapata ndoa, mwisho wa siku kwenye ndoa ukashangaa maisha hayaeleweki. Ukiangalia kwenye neno la Mungu, neno la Mungu katika Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu nasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu anatujibu kwa kiasi cha matendo yetu, yani kile ambacho tunacho ndani yetu. Mungu anatujibu sawa sana kile ambacho tunawaza ndani yetu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu majira haya, inabidi kwanza tuangalie mioyo yetu, tujichunguze wenyewe kibinafsi kwamba je, ninavyoenda mbele za Mungu kuomba, nia yangu ni ipi? Nia yetu inabidi tutakaswe, tujitakase, nia yetu inatakiwa iwe njema machoni pa Mungu. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu, kabla haya yote tunaenda mbele za Mungu kwa rehema na toba. Saa ingine tunaona Mungu amekawia kutujibu maombi yetu, lakini kumbe ni mioyo yetu ilikuwa mbali na Mungu au ilikuwa inawaza mabaya. Kwa hiyo usiku wa leo tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya rehema na toba kwa yale ambayo tulikuwa tumeyawaza kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe, kwa ajili ya njia zetu wenyewe. Na pia saa nyingine unakuta Mungu angekujibu, lakini kwamba hakuweza kukujibu kwa sababu kwamba njia zetu zilikuwa zimpendezi Mungu, tabia zetu, mienendo yetu, tulikuwa tunaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo Mungu hawezi kujibu maombi ya mwenye dhambi. Kwa hiyo inabidi kabla ya kwenda mbele za Mungu ili aweze kutujibu maombi yetu, inabidi twende mbele za Mungu kwa rehema na toba, apate kutakasa mioyo yetu, apate kutuweka mbali na dhambi, ili tunapoenda mbele za Mungu kwa maombi haya, tunapoendelea katika maisha yetu, Mungu aweze kutujibu kwa wepesi na kwa urahisi tunapoenda mbele zake. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 145, Zaburi 145 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Yeye ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira na ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu tukaombe rehema na toba. Baada ya hapo tutaingia kwa maombi mengine. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye rehema na mwingi wa huruma. Tunashukuru kwa majira haya ambayo Bwana umetupatia tulio wana wako. Tunasema asante kwa maana ya kuwa Bwana haujatuacha tupotee, bali umelituma neno lako mfalme wa amani ili kutuondoa kwenye maangamizi na kutuponya mbali na giza, mbali na uharibifu ule mwovu Ibilisi. Roho Mtakatifu, kwa kuwa Bwana wewe ni mwingi wa rehema na wewe ni mwenye haki, tunakuja mbele zako tukiomba rehema na toba, kwa maana tumeamini ya kuwa Bwana wewe ni Mungu unayeturehemu. Bwana Yesu, kwa rehema na neema zako nyingi, tunaomba Bwana ukatufute dhambi zetu, mfalme wa amani, utuondoe kwenye kila kibaya, utuondoe kwenye kila adhabu, utuondoe kwenye kila hukumu ambao Bwana umeweka mbele yetu, bali Bwana Yesu mfalme wa amani, ukatufute majina yetu katika kitabu cha hukumu, utuandike katika kitabu chako cha uzima. Majira haya na wakati huu tena, mfalme wa amani, Mungu ukaturehemu, ukatupe neema na kibali machoni pako, ili Bwana tunapokuja mbele zako katika maombi yetu, mfalme wa amani, tupate kutakasika, tupate kuwekwa huru, tupate kujibiwa kwa wepesi, mfalme wa amani, maana Mungu sikia maombi ya wenye haki. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, damu ya Yesu mfalme wa amani ikapate kutuweka huru, damu ya Yesu mfalme wa amani ikapate kututakasa, itakase mioyo yetu mfalme wa amani iliyo na dhamiri mbaya katika jambo lolote ambalo Bwana tulikuja mbele zako Bwana si kwa nia Njema, bali kwa nia ambayo sio njema machoni pako. Kwa neema na rehema kwa mfalme amani, ukatakase mioyo yetu mfalme amani, ikapate kuwa safi mbele zako. Tunakuja kama Daudi mfalme amani alivyosema kwa Bwana, uniumbie moyo safi na roho mpya iliyotulia ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukatuumbie mioyo safi ambao Bwana tukapokuja mbele zako utapata kutujibu kwa wepesi na rahisi, maana umesema heri mwenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Hakika Bwana, tukipata kudumu katika uwepo wako, tukipata kukaa katika uwepo wako na tukiwa na mioyo safi ndani yetu, Bwana, tutapata kukuona wewe, tutapata kuona neema na rehema zako, utapata kutujibu katika kila jambo la maisha yetu. Roho Mtakatifu, utakasae mioyo yetu kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, ukatuweke safi mfalme amani, tupate kuwa huru ndani yako katika kila jambo maishani mwetu. Takasa mioyo yetu, takasa tabia zetu, takasa mienendo yetu, takasa maneno ya kinywa chetu tuliponena mabaya. Roho Mtakatifu Mungu, kwa kujua kutokujua kwetu, kwa damu yako mfalme amani ukatuweke huru, ili Bwana tunapokuja mbele zako ukasikie maombi yetu na ukatujibu mara, maana kwa Mungu umesema tuombalo lolote kwa jina lako Mungu utatupatia, ili jina lako lipate kutukuzwa. Inasema asante nikiamini kwa Bwana, kwa damu yako mfalme amani umetakasa mioyo yetu, umetuweka mbali na dhambi, kwa maana Bwana kama vile magharibi ilivyokuwa mbali na mashariki, tunaamini kwa Bwana dhambi zetu ziko mbali nasi katika jina la Yesu Kristo, na tutapata kuona mkono wako ukiwa thabiti katika maisha yetu sasa na hata milele. Ninaomba na kusema asante, amina, amina. Baada ya haya, tuende mbele za Mungu tukaombe yale ambayo tuliyaongea, kwamba Mungu akapate kutuongoza katika njia zetu zote kama wana wa Mungu, akapate kuongoza njia zetu, tukamkabidhi Bwana maisha yetu yote. Tusimkabidhi Bwana nusunusu, kila kitu, kila jambo mkabidhi Bwana njia zako zote, maana amesema mkabidhini Bwana kazi zenu na mawazo yenu yatathibitika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila kazi, kila jambo tukamkabidhi Bwana, naye atapata kuthibitisha maisha yetu. Yeye ni mwaminifu, tumtumainie yeye. Hajawahi kumwacha hata mmoja akaanguka akapotea. Daudi mwenyewe anasema tangu akiwa kijana hata mzee hajamuona hata mmoja mwenye haki amepotea. Hajawahi kuona hata watoto wake wanarandaranda mtaani. Yeye Mungu sio dhalimu. Mungu ni Mungu mwenye haki, anaangalia kile ambacho tu umemwambia. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu tukakabidhi maisha yetu mbele zake, tukamwombe Mungu apate kuongoza njia zetu zote, kwamba yeye akapate kutawala, akapate kutawala maisha yetu, akapate kutawala ndoa zetu, akapate kutawala biashara zetu, akapate kutawala familia zetu, watoto wetu, uzao wetu, kila jambo, elimu zetu, afya zetu, wokovu tulioupata apate kutawala. Maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho ya Bwana, kwamba kuishi kwetu au katika wokovu ambao tumeupata hatuenendi kwa nguvu zetu, bali ni msaada wa Mungu uko pamoja na sisi, unatuwezesha tuweze kushinda huu ulimwengu na tabia zake na maovu yake yote. Kwa tuende mbele za Mungu akapate kutusaidia tupate kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Na katika haya yote tulivyouombea moyo wetu, kwamba ili uweze kuongozwa na Mungu lazima uwe na moyo uliotulia, yani kwamba uwe tayari kuongozwa na Mungu. Yani saa ingine kama unavyoona kwa kawaida duniani, saa ingine mtu mwingine unakuta aliyeko juu yako anakwambia ufanye kitu fulani. Kuna wakati mwingine mtu unaona ugumu kuufanya, unasema hata ananiambiaje nifanye hivi wakati na uwezo wa kufanya. Vivyo hivyo pia katika upande wa Mungu anaweza akakwambia labda majira haya unatakiwa ufanye jambo fulani, wewe unataka uanze biashara, ni kweli, lakini Mungu amekwambia kaa chini, jifunze ndani ya miezi miwili, tafuta hekima, tafuta maarifa, tafuta watu watakao kusaidia kupata kitu juu ya hilo jambo ambalo unataka kwenda kufanya. Lakini wanasema mimi niko tayari. Yaani unajiona uko tayari, una hela, una kila kitu. Lakini kumbe wakati huo Mungu alikuwa anataka kuongoze ukae chini upate maarifa zaidi, ili mwisho wa siku unapoenda kufanya hiyo kazi yako au hilo jambo lako au biashara yako, unashangaa unaenda kwa wepesi. Lakini kwa haraka zetu tunaacha, tunafanya mambo mengine. Ukiangalia Yona, mara ya kwanza aliagizwa na Mungu kwenda kuwaokoa watu wake. Yaani alifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anamwambia afanye hivi, yeye anaamua kufanya vingine. Mwisho wa siku ni kwamba alienda kinyume na Mungu, akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, akamezwa na samaki.
Lakini kwa rehema zake alipomwomba Mungu rehema, akamwambia kwamba nitaenda kufanya yale maagizo ulioniambia. Mungu akamrehemu. Alipotoka pale akaenda kufanya mapenzi ya Mungu na akaona neema ya Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo kwamba mtu ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kweli saa ingine unaweza ukapata kile ambacho kufanya, lakini unaweza ukatumia muda mrefu na pia hutapata ule utukufu ambao Mungu kweli alikuwa anataka upate. Utapata kwa kiasi, wewe utaona ni sawa, lakini ungefanya sasa na mapenzi ya Mungu ungepata zaidi ya hapo. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu apate kuongoza maisha yetu, akapate kuongoza, atupe neema ya kukaa chini kumtegemea yeye, ya kukaa chini kumsikiliza yeye, afungue masikio yetu, afungue macho yetu, tupate kuona neno lake ambalo litakalotuongoza katika majira fulani mpaka pale itakapofikia ile kusudi au ile utimilifu ambalo Mungu ametuwekea mbele. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante, tunakushukuru kwa maana mfalme wa amani, wewe ni Mungu unayetupenda. Ndio maana Bwana ukamtoa mwanao wako mpendwa Yesu Kristo ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Nasi ya kwa Bwana, kwa neema na rehema zako umetufanya kuwa wana wako kupitia Kristo Yesu, tukiamini ya kuwa Bwana hapa duniani tutapata kuona uzima, hata huko mbinguni mfalme wa amani uzima huo tutauona na tutaupata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuko mbele zako mfalme wa amani, wewe unayetujua zaidi tunavyojijua wenyewe, kwa maana hata kabla ya kuumbwa kwetu mfalme wa amani ulitujua na ulitutakasa, ili Bwana tupate kuwa watumishi wako hapa duniani, ili Bwana tukapate kuwa nuru na chumvi ya dunia, ili mfalme wa amani kila atakayetuona sisi atakutukuza mfalme wa amani. Tuko mbele zako mfalme wa amani, ya kuwa bila wewe hatuwezi jambo lolote, kama vile mtumishi wako Musa aliposema ya kuwa uso wako mfalme wa amani usipoenda pamoja nasi hatutatoka mahali hapa. Kwa neema na rehema yako mfalme wa amani ulipata kuwaongoza hata katika nchi ya ahadi. Nasi mfalme wa amani tunakuja mbele zako, tunaomba neema na rehema yako wakati na majira haya, kwa kuwa Bwana tunahitaji uongozi wako hapa duniani, ya kuwa ni mambo ni mengi yanayotuzunguka, bali ya kuwa Mungu ukiwa pamoja nasi tutashinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa Bwana ndio unayetupatia nguvu ya kushinda vyote vilivyoko mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema, Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi wetu, tunanyenyekea mbele zako Roho mwema, kwa kuwa unajua mapenzi ya Mungu ndani yetu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba neema na rehema yako ikapate kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu, sema na maisha yetu, ongoza hatua zetu, kwa maana hatua za wenye haki wanaongozwa na Bwana. Nasi Bwana, kwa neema na rehema yako umetufanya kuwa wana wako, mfalme amani. Tunaomba neema yako Jehova ya kutuongoza katika njia zetu zote, kutuongoza katika kazi zetu, kutuongoza katika maisha yetu, kutuongoza katika elimu zetu, kutuongoza katika familia, katika ndoa zetu, katika uchumi, katika ajira, katika biashara. Baba, tunaomba uongozi wako mfalme amani, kwa maana Mungu umesema tukabidhi kazi zetu na mawazo yetu yatathibitika mbele zako. Nasi Bwana, usiku wa leo tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, tukiamini ya kuwa wewe ndio njia, kweli na uzima, ya kuwa kila ajaye kwako Bwana atapotea, bali atakuwa na uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu Bwana tunakabidhi kwako usiku wa leo. Tunaomba Bwana mkono wako ambao ni imara ukapate kutembea na sisi, ukapate kutuongoza, ukapate kutuuisha, ukapate kutufundisha kwa neno lako Roho Mtakatifu, ukapate kutuongoza, ukapate kutufundisha. Ufunuo wako mfalme wa amani ukadhihirika katika maisha yetu, tusipate kutembea katika utupu, bali katika neno lako Roho Mtakatifu ukajifunue kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana umetuweka duniani, haujatuondoa kwa mapenzi yako mema, ili Bwana tukapate kuwa nuru katika hii dunia, ili Bwana tukazidi kuwavuta wengine kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana maisha yetu Bwana tumeyakabidhi mikononi mwako, ukafanya sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, si kwa akili zetu wala kwa uweza wetu, bali Mungu kwa neema yako takatifu na kwa hekima na nguvu zako mfalme amani zikapate kudhihirika katika maisha yetu. Rako shatale bragadia erakasata labrahanda Rika paranakoshe librahana reka seketele bragadia rakosha kataligadia. Baba, neno lako likawe halisi katika maisha yetu, maana umesema pasipo hilo neno alikufanyika jambo lolote katika jina la Yesu Kristo, bali katika hilo mfalme amani yote yalidhihirika. Mungu mfalme amani, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuja mbele zako, neno lako likawe taa na mwangaza maisha yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ufungue macho yetu mfalme amani, kwa maana wewe ndio na dawa. Ukafungue macho yetu, ukafungue macho yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, tupate kuona ile kusudi ulioweka mbele yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tusipate kupotea, kwa maana wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu mfalme amani. Nasi Bwana tumejiweka chini yako mfalme amani, ongoza hatua zetu mfalme amani, kwa neno lako e Bwana ukajifunue katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunapoenda kulisoma e Bwana, ukaseme na maisha yetu, ukaseme na leo yetu, ukaseme na kesho yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakataa kwenda kwa kuto kuangalia neno lako kwa mamlaka ya jina la Yesu, bali e Bwana ukatuthibitishe kwa neno lako mfalme amani. Neema yako Bwana ikawe pamoja nasi e Bwana, tukazidi kuwa na kiu ya kulitazama neno lako, tukazidi kuwa na kiu ya kulitafuta neno lako, tukalitafute mfalme amani, tukaliishi katika hilo neno katika jina la Yesu Kristo. Reka shata libragadia erapasakata librahanda leka shetele bragadia enamakoze ligadia rapatakataya elekosata libragadia marakoshata ligadia. Kama wana wako mfalme amani, tunanyenyekea mbele zako tukiamini ya kuwa ndio njia, kweli na uzima mfalme amani. Bila wewe hatutafanikiwa jambo lolote duniani. Ndio maana Bwana tunanyenyekea mbele zako, tumenyenyekeza mbele zako siku ya leo, tukiutafuta uso wako mfalme amani, tukiomba neema na rehema yako vikapate kuwa pamoja nasi, utuwezeshe mfalme amani, tuzidi kukaa chini ya neno lako, tukapate kulitii na kulitendea kazi mfalme amani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rikasatalibrahana erakofalibragadia rakoshatalibrahana rekaseketeligadia arakatalibragadia. Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze, karadoshetelibragadia, kama ulivyomwongoza Yesu, nasi tupate kuongozwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, kwa maana hujatuondoa hapa ulimwenguni kwa uweza na Roho Mtakatifu upate kuongoza hatua zetu, upate kuongoza hatua zetu katika jina la Yesu Kristo, hatua zetu katika elimu. Roho Mtakatifu katuongoze, kwa kuwa umetuambia utatufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Roho Mtakatifu tufundishe kuishi katika njia zako katika jina la Yesu, tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu katika ulimwengu uliojawa na uharibifu na anasa na dhambi, katika jina la Yesu. Tukupendeze mfalme amani, tuyapendeze mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Roho mwema mfalme amani, orakoshata libragadia ekatala bagadaya ereko soto librahanda reko fatali bragadia rakoshataligadia. Baba, tukae uweponi mwako, tutafute uso wako siku zote, maana umetuambia tukutafute madamu unapatikana. Baba, tukazidi kutafuta uso wako nyakati na majira yote Bwana, tusipate kuchoka, bali tukae ndani yako e Bwana. Tupe neema kusubiri, tupe neema kuvumilia, tupe neema mfalme amani ya kukaa uweponi mwako, tukitazama ukuu wako, tukisubiri neema yako, tukisubiri njia zako katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana aliyekuja kwako hakuna hata mmoja aliyepotea, bali kila mmoja mfalme amani ulimfanikisha katika lile ambalo umekusudia katika maisha yake. Nasi Bwana, kwa neema hiyo tunakuja mbele zako mfalme amani, ukatujibu wakati huu, ukatuongoze wakati huu, ukatuishi wakati huu, ukatutengeneze zaidi, tukazidi kuwa bora ndani yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tuepushe na ule mwovu ibilisi, tuepushe na anasa za dunia, tuepushe na tamaa zake, tuepushe na vishawishi vyote katika jina la Yesu. Karadosha talibragadia, bali Bwana sauti yako ikawe kwa wingi katika maisha yetu, tuyajue mapenzi yako na kuyaenenda katika jina la Yesu, ili Bwana majira na wakati wote tutapokuja mbele zako kwa mahitaji, tutakapokuja mbele zako Na wewe Baba utatusikia na kutujibu mara, kwa maana Bwana tutakuwa katika njia na mapenzi yako, kwa kuwa Bwana ni mchungaji wetu, tukiamini ya kuwa Bwana hatutapungukiwa, hatutapungukiwa na uwepo wako, hatutapungukiwa na nguvu zako, hatutapungukiwa na sauti yako, kwa maana umetufanya kuwa wana wako, naye Bwana umetuweka katika zizi lako moja, nawe Bwana ndio mchungaji wetu, tukiamini ya kuwa Bwana utaongoza hatua zetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila mawazo ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, bali macho yetu tunayatakasa tupate kuona utimilifu wako, tutazame yaliyo ya juu, tutazame mapenzi yako, tutazame kusudi lako, tutazame neno lako Mungu, tulitazame neno lako, tusiyatazame yanayoonekana, bali tutazame yatokao kwako, yaliyo ya juu, yaliyo makamilifu yako, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, neema yako Bwana ya kujiweka chini ya mbawa zako, ya kujiweka chini ya neno lako, ya kujiweka chini ya Roho Mtakatifu Bwana ikapate kuwa pamoja nasi. Tusaidie Roho mwema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Imarisha miili yetu Mfalme, kwa kuwa miili yetu ni dhaifu, bali Bwana tunaitoa dhabihu mbele zako Mungu, ukapate kuongoza hatua zetu katika jina la Yesu Kristo. Yeye Bwana, siku zetu za maisha yetu hapa duniani mfalme amani, tukapate kuongozwa na wewe, tukapate kuongozwa na wewe Baba. Tunashuka chini, uongezeke, uongezeke katika maisha yetu, uongezeke katika maisha yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tengeneza maisha yetu, tengeneza mioyo yetu, tupe moyo wako wa nyama, tupe roho yako mpya Mfalme, katika jina la Yesu. Tuyatimize mapenzi yako, kwa maana umetuambia katika haya yote tutatembea katika sheria na maagizo yako Mfalme amani. Baba, utumbie moyo safi rako shatalibrahana reko seketelibragadia mareko shakataya eleka paragadia. Maana Mungu mfalme amani, tunataka nuru zetu zipate kuangaza katika dunia hii Baba, tupate kwenda kote kote duniani Bwana, tukapate kuongoza, tukapate kuangaza neema yako, tukapate kuangaza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Watu wakujue kupitia maisha yetu, watu wakujue kupitia ndoa zetu, watu wakujue kupitia watoto wetu, watu wakujue kupitia biashara zetu, kupitia kazi na ajira ulizotupatia, kupitia uchumi wetu mfalme amani na mali ulizotupatia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ongoza hatua zetu, Roho Mtakatifu ongoza hatua zetu. Mungu, tuweke mbali na ule mwovu ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Rako shatalibragadia erako satalebrahanda erika paradakatia reko seketeligadia rako shatalibrahanda rekeseketeligadia. Tuzidi kwenda mbele za Mungu, tuzidi kwenda mbele za Mungu, tutafute uso wako mfalme amani katika jina la Yesu. Majira yote mfalme amani, tukae uweponi mwako, tukae uweponi mwako, tukuamini mfalme amani, tukutumaini mfalme amani, kwa maana hata utaacha mmoja wetu apate kupotea mfalme amani, bali kila ambacho umetuahidia Mungu utalitimiza, Mungu utatimiza, maana ahadi yako ni ya milele, ahadi yako inadumu, ahadi yako inatimia Baba, katika jina la Yesu. Mungu ambaye ukawii katika kutimiza mapenzi yako Baba, tupe neema kukaa uweponi mwako Baba, tupe neema kwa kulitii neno lako Baba, tupe neema mfalme amani ya kukaa magotini pako, tukizidi kutafuta uso wako, tukizidi kutafuta uso wako, tukizidi kukabidhi maisha yetu mikononi mwako, ili Bwana tukapate kuona nuru yako katika maisha yetu yote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunamkataa yule adui, tunakataa kazi zake katika jina la Yesu Kristo. Rakoshatalibragadia erapatalibahanda erekoseketeligadia, atathibitika, atatimiza mapenzi yake, bali tutatimiza mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu tunayakabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, waombeaye kwa kuugua pasipoweza kutamka kwetu, Roho Mtakatifu tusaidie, wewe ujuaye mapenzi ya Bwana kwa mwanadamu mmoja mmoja, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu. Reko fale bragadia reka shakatali brahanda erako sataligadia reketele brahanda ekaparadosha talibragadia rako satale brahanda gadia reka seketeligadia. Kwa maana Bwana tunahitaji, tunataka kuona faida, tunataka kuona nuru katika Maisha yetu Bwana yapate kwenda kwa wepesi sasa na mapenzi yako, kwa maana Bwana uko pamoja nasi. Maana Mungu ndo msaada wetu, Mungu wewe ndio msaada wetu, uonekao wakati wote, uonekao wakati wa taabu, uonekao wakati wa furaha. Peke yako mfalme amani, tusaidie Roho Mtakatifu, tukae moponi mwako, tukae katika kusudi, tukae katika njia yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuliamini lile neno utakaloachia ndani ya maisha yetu, ile ahadi mfalme amani ulioweka mbele yetu, tukiamini kuwa Bwana hautakawia, kama vile ulivyomwahidi mtumishi wako baba yetu wa imani Bwana Ibrahimu ya kuwa atakuwa baba mataifa. Baba aliliamini neno lako, hakukataa kurudi nyuma, bali Mungu alikutegemea wewe, alikuamini mfalme amani, na ukadhihirisha neno lako kupitia Isaka katika jina la Yesu Kristo, nao mataifa yakapata kudhihirika. Hata leo Bwana tumepata kuwa wana kwa utukufu wa jina lako Yesu. Roho Mtakatifu tusaidie, tupe kuliatamia hilo neno utakaloachia ndani ya maisha yetu, kupitia maisha yetu, kupitia katika elimu, ile neno utakaloachia Bwana tupe kuliamini na kukaa ndani yake katika jina la Yesu. Kwenye ndoa tupe neema hiyo katika jina la Yesu. Tukutazame wewe peke yako, tutazame neno lako na uongozi wako Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tukiamini kwa Bwana tutathibitika. Zaidi ya yote mfalme amani, tunaomba neema na rehema yako, fumbua macho yetu Bwana, tukapate kujua na kuwaona wale watumishi ambao Bwana umewaweka katika ulimwengu huu, tupate kuthibitika ndani yako, tukazidi kukua na kukujua wewe Baba, ukatusaidie. Rakosha talibrahana rekaseketelibragadia rakosha talibrahana erakoseketeligadia. Kwa kuwa Bwana umetuahidi utatupatia wachungaji wema Bwana, watakaotupeleka katika kusudi lako, watakaotufundisha vyema, watakaotufanya Bwana tuzidi kukujua wewe kwa neno lako na kwa nguvu yako. Zaidi ya yote Bwana, kudumu katika utakatifu kwa neema na rehema zako. Tusaidie wana wako mfalme amani, fungua macho yetu Roho Mtakatifu, tujue nani wa kumfuata, tujue nani wa kukaa chini yake, ili Bwana tukazidi kukujua wewe katika utakatifu, tukazidi kukujua wewe, tukapate kuenenda katika utakatifu, katika neno lako Bwana lisogoshiwa Baba, tukapate kudumu katika hilo. Fungua macho yetu Roho Mtakatifu, fungua macho yetu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tupate kuenenda katika ile njia njema katika jina la Yesu Kristo, tukapate kuwajua watumishi wa kweli, wale ambao Bwana umeweka mbele yetu, watakaotusaidia Bwana kukua kiroho katika jina la Yesu, kukua katika mwili, kukua katika ndoa, kukua katika uchumi na maendeleo, kukua katika kazi na ajira, kukua katika kusudi na ile hatima ulioweka mbele yetu, kukua katika ndoa na malezi, katika jina la Yesu Kristo. Tukupendeze mfalme amani. Rako shatalibragadia rako seketeligadia marako shatalibragadia. Kwa kuwa Bwana majira haya watumishi waongo ni wengi, bali ya kuwa kwa neema na rehema yako waongozee Mungu hatua za wenye haki wako mfalme amani. Tupeleke mahali ambapo ni sahihi, tupeleke kanisa sahihi, tupeleke kwa mtumishi sahihi Bwana, katika jina la Yesu, ule baba wa kiroho ambaye Bwana utatuwekea katika maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu, tupate kuwajua kwa wepesi, nasi Bwana utupe neema ya kuwafuata kama vile Bwana ulivyopata kuenenda katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kama vile Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama nilivyofuata Kristo. Nasi Bwana kwa neema hiyo tupate kuwajua wanaokufuata wewe, wanaokutegemea wewe, wanaokutumainia wewe, ili Bwana sisi tulio wana wako tukazidi kukujua wewe, tukazidi kukua ndani yako, tukazidi kuthibitika ndani yako na kuyatimiza mapenzi yako yote uliotuitia hapa ulimwenguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reko shatalibranda rako sakataria ela paradagadia mareko sheketeligadia rako sataligadia marako taligadia. Kwa kuwa Bwana tunahitaji kujibiwa kwa wepesi, tunahitaji mfalme amani kukusikia wewe kwa wepesi, tunahitaji mfalme amani kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Tulisikie neno lako na tuenende sawasawa na mapenzi yako, tuenende sawasawa na kusudi lako, tuenende sawasawa na sheria zako. Tunakataa roho zingine, tunakataa sauti zingine, sauti za giza za ule mwovu ibilisi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunazidi kujitakasa kwa damu yako Yesu Kristo. Rako shataligadia reko seketeligadia mareko pataya erapo sokotolibrahana reparanakoshataya Rakosatalibrahana. Baba tusaidie, tupe neema yako Mfalme, tuzidi kukua ndani yako, tupe neema yako Mfalme, tuzidi kukujua wewe katika jina la Yesu. Mioyoni mwetu Mfalme, tulijaze neno lako, tukae ndani yako, tutafute uso wako, tukutazame Mfalme amani katika jina la Yesu. Tupe kutazama yaliyo ya juu katika jina la Yesu Kristo ulipo, katika jina la Yesu Kristo, tukiamini hapa duniani tunapita, maana sisi sio wenyeji wa dunia hii, bali Bwana sisi ni wapitaji. Katika kupita kwetu tupate kupita katika nguvu na uweza wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuwavute wengine kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Bwana umetufanya kuwa wakili wako, umetufanya kuwa wakilishi wako hapa ulimwenguni, ili Bwana upate kutukuzwa katika maisha yetu yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, msaada wako ukawe juu ya kila mama, ukawe juu ya huyu dada, ukawe juu ya huyu kaka, ukawe juu ya huyu baba katika jina la Yesu. Wakati na majira yeye Bwana anapokuja mbele zako kwa maombi, Mungu kwa neema na rehema yako, Mungu ukamsaidie, Mungu ukamwinue, Mungu ukamfundishe. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema, ukawafundishe watumishi wako, ukanifundishe hata mimi mfalme amani, nikazidi kukua ndani yako, tukapate kukaa katika maongozo yako, tukapate kukaa katika sheria zako katika kila majira na nyakati zote. E Bwana, yasipate kuenenda bure kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa maana umetuambia tukomboe wakati katika jina la Yesu. Tupe kukomboa wakati kwa kujua majira sahihi, kwa kusudi lako e Bwana, kwa neno lako Roho Mtakatifu, na kwa maongozo yako Roho Mtakatifu, hata kupitia watumishi wako. Tusaidie Roho Mtakatifu. Rako satali bragadia reko sheketeligadia rako seketelibrahana mareko sataya ereke seketelibragadia. Katika yote Bwana, tuimarishe ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana mfalme amani, kila anayekutumainia wewe hataanguka katika jina la Yesu Kristo. Na se Bwana, kwa neema na rehema yako tunakutumainia wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana mtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hautatikisika bali wakaa milele. Tukiamini ya kwa Bwana, kwa neno lako tutakaa milele ndani yako Jehova, hatutatikisika na jambo lolote litakalokuja mbele yetu, bali kwa neno lako tutazidi kuthibitika, tutazidi kukufuata wewe, tutazidi kukaa ndani yako, tutazidi kutafuta uso wako majira na wakati wote, tukiamini ya kwa Bwana utatuvusha, kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, Mungu unayetujibu, unayejibu hata kwa moto katika jina la Yesu, unayetutoa katika mauti na kutuweka katika uzima katika jina la Yesu. Baba tusaidie. Reko shatale bragadia mareko satale bababa ereko seketele brahana reko sakataligadia radoshetele brahana reke seketeligadia. Zaidi ya yote Bwana Mungu mfalme wa amani, kila neno utakaloachilia katika maisha yetu Bwana, tupe kulielewa, tupe kulitii, tupe kulifanyia kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana imani bila matendo ni kazi bure mbele yako, bali Bwana, katika jina la Yesu, kila ambalo utakaloachia katika maisha yetu kupitia neno lako mfalme wa amani, tupe kulielewa na kulijua, na tupe neema kulifuata na kulitenda, ili Bwana tukapate kutimiza na kufikia ule utimilifu ambalo umeweka katika maisha yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na unyenyekevu utawale ndani yetu kwa kuongozwa na Roho yako Mtakatifu, tupate kusikia sauti yake, kwa maana umesema walio wako wanasikia sauti yako katika jina la Yesu. Baba, kama wana wako tusaidie tupate kusikia sauti yako, maana wanaongozwa na Roho au ndio wana wa Mungu. Kwa neema na rehema yako umetufanya kwa wana wako, kwa msaada wako Roho Mtakatifu, tusaidie Roho mwema, tusaidie Roho mwema, tusaidie Roho mwema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakutazama wewe, tusaidie katika ulimwengu huu uliojawa na mambo mengi. E Bwana, tusaidie tusipate kwenda katika giza, bali tupe neema yako, tudumu katika nuru yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reko shatalibrahana rekasakataligadia eraprosokotolibrahanda erakoshataligadia marakosatata erapradagadia hanta eriparanakoshataya erekeseketeligadia.
Barakosataliba erakosataliana erakoshataligadia. Baba tusaidie, tunazidi kunyenyekea mbele zako. Ndio maana Bwana tunazidi kujifunza, ndio maana Bwana tunazidi kutafuta uso wako, maana Mungu unapatikana wakati na majira yote. Wewe Mungu uliye karibu sana na sisi, tusaidie Roho Mtakatifu. Rakoshatalibrahana rekeseketerigadia, tupele neno mfalme amani itakalotuvusha katika kila jambo la maishani mwetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Achilia kila neno ambalo Bwana itakalovusha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katalabagadia merakoshatalibrahanda rekoseketelibragadia marakosakatalibrahanda erakosheketeligadi aradosatalibrahanda erekeseketelibragadia marakoshataligadia. Tunaamini ya kuwa mfalme amani, kwa kuwa Bwana tumekuwa wana wako, umetutakasa kwa damu yako, umetuweka mbali na dhambi, umetakasa mioyo yetu, tunaenenda katika sheria zako. Tunaamini ya kuwa mfalme amani utaongoza hatua zetu, utaongoza njia zetu, utaongoza maisha yetu, utaongoza kazi zetu, utaongoza elimu zetu, utatuongoza mfalme amani, utaongoza ndoa zetu, utaongoza watoto wetu. E Bwana, kwa neema yako utatufundisha kama wana wako katika jina la Yesu Kristo. Tutapata kuenenda sasa na mapenzi yako, hatutarudi nyuma, hatutaanguka, kwa maana msaada wako uko pamoja nasi, msaada wako Roho Mtakatifu uko pamoja nasi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa maana msaada wetu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kareko shatalibragadia reko sataligadia. Tunaamini ya kuwa Bwana jua halitatupiga mchana katika jina la Yesu Kristo. Hatutaanguka wala kurudi nyuma, kwa maana mtetezi wetu yu hai katika jina la Yesu Kristo. Kama wana wako majira haya tumeamini, tumekaa ndani yako Bwana, tumeamua kujikabidhi mikononi mwako, njia zetu zipate kuongozwa na wewe. Tunaamini ya kuwa Bwana utatuokoa na mauti, utatuokoa na taabu zetu, utaokoa Bwana mbali na giza, utatuweka katika nuru yako, utatuthibitisha katika maisha yetu yote. Tutazidi kutembea katika haki na kweli yako, na tutaona nuru yako katika maisha yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maombi yetu Bwana yatajibiwa kwa wepesi, kwa maana Bwana umetupa neema yako ya kukaa katika wokovu, umetupa neema yako Bwana kudumu katika utakatifu, umetupa neema yako Bwana kulitii neno lako, umetupa neema yako Bwana kuongozwa na Roho yako Mtakatifu, umetupa neema yako Bwana kuongozwa na watumishi wako ambao ni watumishi wa kweli, Bwana wa baba zetu wa kiroho na mama zetu wa kiroho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hivyo tunaamini kwa Bwana hatutapotea, bali uzima wako Bwana uko pamoja nasi, kwa maana Mungu umekuja kuokoa kile kilichopotea, nasi tunaamini kwa Bwana umetuokoa katika giza na umetuhamisha na kutuweka katika nuru yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ya kuwa ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Utaongoza hatua zetu zote. Asubuhi utaongoza hatua zetu, mchana utaongoza hatua zetu, usiku utaongoza hatua zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kareko shatalibragadia mareko seketeligadia marako shakataya. Asante Roho Mtakatifu, wewe mwalimu wa kweli, msaidizi wetu, ninasema asante nikiamini kwa Bwana Roho Mtakatifu uko pamoja nasi wakati na majira yote. Tutakapokuita utatujibu, kwa maana ndio utuwezeshayo katika ulimwengu huu, wewe ndio utuwezeshaye katika ulimwengu huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana hatuache kuwa yatima, bali ametupatia Roho Mtakatifu ambaye utatufundisha na kutukumbusha katika yote Bwana aliyotuambia kupitia neno lake na udhihirisho katika utukufu wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu katika haya yote. Ninakushukuru Bwana Yesu ya kuwa Mungu utatuongoza na kutujulisha wale wapasao tupate kuwafuata katika ulimwengu wa sasa. Asante kwa kutupatia wachungaji wema. Tunaamini ya kuwa Bwana umefungua macho yetu, tutapata kuwajua na kuwafuata, ili Bwana tukazidi kukua ndani yako, ili Bwana tukazidi kuthibitika ndani yako, ili Bwana tukazidi kukua ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili Bwana utukufu na heshima ukurudie wewe katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kuwa Bwana nuru yetu inaangaza. Asante Bwana, nuru yetu inaangaza katika kila eneo ya maisha yetu. Bwana, nuru yako inaangaza kwa kuwa Bwana umetuimarisha watoto wako na ambao Bwana unazidi kukua ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wangu, heshima na utukufu ninakurudishia wewe, ninakuhimidi wewe peke yako. Asante, ongozea hatua zetu, akwaye Bwana hatutajikwaa katika jina la Yesu Kristo, hatutajikwaa katika eneo lolote la maisha yetu, kwa maana Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Wewe Bwana utakayetuongoza katika malisho majani mabichi, Bwana kwa Mungu hatutapungukiwa na kitu katika jina la Yesu Kristo. Reko shatalibragadia rako satalibrahanda ereko seketeligadia mareko shataligadia. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana Bwana utazidi kutuimarisha, utazidi kutufundisha, utazidi kutupeleka hatua hata hatua, kwa maana ni Mungu unayetupeleka utukufu hata utukufu. Ninakushukuru kwa maana Bwana uko pamoja nasi, uko pamoja nasi, uko pamoja nasi, hautatuacha wala kutupungukia, bali ya kuwa neno lako litakuwa dhahiri katika maisha yetu, na uwepo wako Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Rako shatalibragadia reko seketelibrahanda eraparadosa talibrahanda erako shakataligadia. Tuzidi twende mbele za Mungu. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tuamini ya kuwa Bwana ametuokoa, amekomboa roho zetu, amebadilisha mioyo yetu, amebadilisha nia zetu. Zaidi ya yote, Bwana ametuokoa mbali na giza na ametuweka katika nuru yake, na uwepo wake uko pamoja nasi. Twende mbele za Mungu tumshukuru ya kuwa majira haya Mungu yuko pamoja na nasi, yuko pamoja nasi, uwepo wake uko pamoja nasi, roho wake yuko pamoja nasi, na neno lake halitapunguka katika maisha yetu. Tutakapoenda kumtafuta Mungu katika neno lake, atapata kutufunulia neno lake, tutapata kuona utukufu wake, tutapata kuona neema yake, tutapata kuona ukuu wake kupitia neno lake. Twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu tukiamini ya kuwa yote tuliyoyaomba Mungu ametujibu kwa moto, Mungu ametujibu sasa na mapenzi yake katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante. Mungu, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa kuwa Bwana, kwa neema yako umetufanya kuwa wana wako. Ninakushukuru Mfalme wa amani. Zaidi ya yote Bwana, asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu kaka, asante kwa huyu dada, asante kwa ajili ya huyu baba. Mungu, ninakurudishia utukufu kwa ajili ya watumishi wako hawa, na mimi pia ninasema asante ya kuwa Bwana umetufundisha, ya kuwa Bwana umebadilisha mioyo yetu, umeondoa kila dhamiri mbaya, umeondoa kila uovu ndani yetu, na umetupa neema yako tena, umetufanya kuwa wapya ndani yako. Kwa damu yako takatifu umetutakasa, nasi umetufanya kuwa wana kwa kufuma amani. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa Mungu ninaamini utatuongoza katika njia zetu zote, hatutapotea katika jambo lolote, bali kila njia tutakayoleta mbele yako, kila kazi tutakayoleta mbele yako Bwana utatujibu, Mungu utatuongoza, Mungu utatuthibitisha katika mambo yetu yote. Ninasema asante Roho Mtakatifu, ninasema asante Mungu wangu, kwa kuwa Bwana utaachilia neno lako la uzima katika maisha yetu yote. Tutakapokutafuta mfalme wa amani, Mungu utatusikia na kutujibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Maombi yetu Bwana utajibu kwa wepesi, kwa maana ya kuwa Mungu umesema lolote utakaloomba mbele zako Bwana umesikia, nawe Bwana utajibu sasa na mapenzi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Bwana Roho Mtakatifu utauisha miili yetu, utauisha maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utazidi kututengeneza na kutufanya kuwa bora siku hadi siku kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utatupa neema kuzidi kukaa uweponi mwako. Utatupa neema kuzidi kutafuta uso wako, utatupa neema kuzidi kukaa ndani yako, kutafuta uso wako siku zote za maisha yetu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya walimu wema ambao Bwana utatupatia katika maisha yetu. Asante kwa kuwa Bwana umefungua macho yetu ya kuwa Bwana hatutapoenda katika giza, hatutakwenda katika giza, bali tutakaa katika nuru yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa kuwa umetufanya kuwa nuru ya nuru na chumvi ya ulimwengu huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa ajili ya walezi wema, walezi ambao Bwana umewapatia hekima na maarifa katika maisha yao, katika mioyo yao, ambao Bwana watakapoachilia neno lako utageuza maisha yetu, utageuza maisha yetu, utatufanya kuwa wapya na kuzidi kusogea mbele zako katika maombi na katika utakatifu na kuzidi kutafuta kusudi lako ambalo umeweka katika maisha yetu. Baba, ninasema asante. Mungu, ninakushukuru. Hakika heshima, utukufu ninakurudishia wewe peke yako Bwana unastahili, peke yako Bwana unastahili, peke yako Bwana unastahili. Hakuna mwingine anayestahili utukufu huu, bali utukufu tunakurudishia wewe. Asante Roho Mtakatifu, ya kuwa hata majira haya tunapenda kupumzika, Roho Mtakatifu ukazidi kuisha miili yetu iliyo katika kufa, mfalme amani. Bwana, ukatutengeneze tena kwa upya katika jina la Yesu, ukaachilie mafunuo yako usiku wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reko satalibragadia mareko shataligadia. Bwana, ukazidi kututengeneza kuwa bora tena, na zaidi yote Bwana ukatupatia usingizi mzuri katika jina la Yesu Kristo. Na katika yote Bwana, ulinzi wako ukawe pamoja na sisi, ukawe pamoja na ndugu zetu, ukawe pamoja na familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Ya kwa Bwana tauni haitagusa hema letu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Magonjwa hayatagusa familia zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ajali, jambo lolote ambalo ni baya, aye Bwana, ambalo halitoki kwako, halitagusa hema zetu, halitagusa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bali ya kwa Bwana, usiku wa leo tunatulia uweponi mwako, tunakaa katika mbawa zako tukiamini ya kuwa Bwana utatulaza vyema na tutaamka tukiwa wenye afya, tutaamka tukiwa wenye nguvu na kwenda katika siku nyingine yenye utukufu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uaminifu mkuu ambao Bwana umeachilia katika maisha yetu yote. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, heshima na utukufu ninakurudishia peke yako, maana hakuna mwingine zaidi yako mfalme amani. E Bwana, ninasema asante. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya kazi zetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante kwa ajili ya uzao tumbo letu, asante kwa ajili ya utajiri na mali na fedha ulizotupatia, tunasema asante kwa ajili ya watu Bwana wa hatima katika maisha yetu, tunasema asante kwa ajili ya Bwana mambo mazuri na mengi ambayo umeweka katika maisha yetu Bwana, tunasema asante. Hakika ya Bwana tutaona wema na fadhili zako zikitufuata katika maisha yetu yote hapa duniani, nasi Bwana tutazidi kukaa uweponi mwako, nasi Bwana tutazidi kukaa imani mwako siku zote za maisha yetu, na tutalitukuza jina lako milele. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Katika maombi haya tuzidi kwenda mbele za Mungu, tumkumbushe Mungu, na katika yote tusisahau tudumu katika neno la Mungu, na katika yote pia umkabidhi Bwana njia zako zote, liwe jambo lolote kubwa dogo, yani ambalo mwenyewe unaweza kusema ni lidogo sana, wewe nenda mbele za Mungu, maana Mungu hupendezwa na kweli ya moyo. Mkabidhi Bwana njia zako zote, utaona utukufu wa Mungu katika njia zako, utamtukuza na utasema kweli Mungu anaongoza wenye haki. Ubarikiwe na nakutakia usiku mwema. Amina.